Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpenzi, tunayekwenda pamoja katika tafakari ya siku. Siku ya leo tunayo tafakari nzuri tena ambayo Bwana anasema nasi. Amesema neno zuri ambalo nataka tushirikishane tena katika kile kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu, nianze 33 to make sense. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Kwa nini walisema hivi? Kwa sababu Yesu aliwaambia kwenye mstari wa 32 kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sasa wanamshangaa kwa sababu wao wanamjua Ibrahim. Kasema, wasemaje tutawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Maneno haya Yesu alikuwa akiwajibu yalikaa kwa namna fulani, yani fumbo la aina fulani, kwa sababu hawa Wayahudi, hawa Mafarisayo, hawa walikuwa wameacha njia. Pamoja na kwamba walikuwa wanaenda kwenye ibada zao kulingana na kanuni za Kitorati zilizoachwa na Musa, lakini walikuwa hawakai na kudumu katika hayo wanayojifunza ama kuyafundisha. Yesu alipowaambia atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, hawakujua wao kwamba wao ni watumwa. Hawako huru kama walivyofikiria. Mawazo yao yalijua kwamba sisi ni huru, ni taifa la Mungu kulingana na historia inavyosema. Lakini walisahau ya kwamba kuna kitu walitakiwa wakifanye, walitakiwa wadumu katika zile kanuni na sheria zilizoachwa, wao wawe watendaji wa hayo. Lakini kwa sababu hawakuwa watendaji wa hayo, walijichanganya. Na katika kujichanganya ndio Yesu anawaambia mstari wa 35, wala mtumwa hakai nyumbani. Kwa hiyo nyinyi ni watumwa. Watumwa wa nini? Wa hiyo dhambi ambayo imewafanya msikae nyumbani, wa hayo mambo ambayo mnayoyafanya hata mshindwe kutendea kazi hayo mnayofundisha ama mnaofundishwa. Lakini akawaambia mwana hukaa siku zote. Kukaa siku zote manake ni kwamba anaishi na kudumu kuyatenda na kuyafanya hayo. Kwa hiyo huyu anakaa ndani ya kile ambacho amekijua, amekifahamu, amekielewa kitokacho kwa Bwana. Kwa hiyo anakaa nyumbani. Nyumbani ni wapi? Katika hilo ambalo ulilolifahamu, hilo uliloliamini, huyo ambaye umemwamini yeye ni nani? Yes, Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro, mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, basi imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Sasa nyumbani imeandikwa tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Nyumbani kwetu ni wapi? Ni kwenye utakatifu. Ukikaa kwenye utakatifu basi umekaa na yeye ambaye ni mtakatifu. Sasa hiyo iwe tafakari yetu ya leo. Je, mimi nimeacha nini? Kanisani naenda, kuomba naenda, kila kitu nafanya, kutoa natoa, kushirikishana neno nashirikishana neno, lakini je, nadumu katika hayo? Nadumu katika ninayofundisha? Nadumu katika ninayofundishwa? Kila Jumapili unaenda kanisani, kila katikati ya wiki wengine wanaenda kanisani. Je, uliotoka nayo Jumapili iliyopita kanisani uliyaacha wapi? Unayo mpaka leo ni siku ya Ijumaa, unasubiri Jumapili uende kanisani, lakini yale ya nyuma, wacha huko nako tazamia kwenda, yale ya nyuma, Jumapili iliyopita ulifundishwa nini wewe kanisani? Na yale ambaye tuliofundishwa kanisani, je, yako yanaishi ndani yangu? Ama nilimwachia mchungaji pale pale madhabahuni, mimi nikaondoka na ya kwangu? Kwa maanake mimi sidumu, mimi ni mtumwa. Mtumwa wa nini? Wa hicho ambacho kilichonifanya hata nisiyabebe yale ambaye niliyaendea. Nilitoka nyumbani asubuhi, nikavaa, nikaenda kanisani, nikalipa nauli, nikawasha mafuta gari, nikaenda kanisani, lakini sikutoka na kitu pale.
Nimetoka nikaenda nikafanya ya kwangu. Je, mimi sio mtumwa wa hayo ambayo yaliyonifanya nisifanye yale ambayo nilitakiwa kufanya baada ya kuyasikia kutoka kwa Mungu? Haya ndiyo maneno ambayo Bwana alisema na hawa watu Wayahudi, na wacha aseme na sisi leo. Anatupa tafakari hii. Je, ulichosikia jana unacho mpaka leo? Ulichosikia Jumapili kutoka kwake, kwa maana yake ulichofundishwa unalo mpaka leo? Leo ni Ijumaa, wengine wanaenda kanisani jioni. Je, jikague basi, hata ikifika jioni yale utakayoyasikia ukayatendee kazi. Kila mtu anataka kusogea mbele katika maisha yake ya wokovu. Kila mtu anataka kusogea mbele katika kumjua Mungu. Kila mtu anafanya jitihada za kufunga na kuomba amjue Mungu. Wengine wanafunga siku 40, wengine wanafunga siku 90, wengine wanafunga siku 30, wengine wanafunga siku 7. Anataka kutane na Mungu. Wengine wanaacha vitanda vyao, wanaenda mahali kujifungia ili wakutane na Mungu, anafunga na kuomba. Wengine wanaenda milimani, porini, aende akaombe. Kitu gani kinakupeleka huko kote kama huwezi kutendea kazi hayo yanayokupeleka huko? Basi mimi ni mtumwa, mtumwa wa hicho ambacho kinachonizuia. Sasa tafakari yetu ya leo inatutaka tutafakari ni nini kinachonizuia nisiyafanye mapenzi ya Mungu. Tafakari hilo, alafu basi tuanze kufanya. Baba tuwezeshe, Bwana Yesu tuwezeshe, Roho Mtakatifu tuwezeshe. Wewe ndio uliyeachwa nasi, Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kukaa na kudumu katika hayo, ili tuwe wana, tuwe watoto sawasawa na Yohana 1:12 neno lako lililosema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Tunashindwa kufanya kazi yako, tunashindwa kufanya mapenzi yako kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Japo tunakiri tunaamini, tuwezeshe kuamini katika kutenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki katika kutafakari hili siku ya leo.